Njema kama hiyo
It's a great afternoon
ambaye tutayaona tena katika maisha yetu.
that we also will not be able to see it again in our lifetime.
Najua ya kwamba ni muda mzuri magharibi ya leo.
I believe to this afternoon is a great time.
Uwe tayari kuinua moyo wako mbele za Mungu,
You must be ready to raise up your heart before the Most High
uone kenye ambayo Mungu anaenda kutenda magharibi ya leo.
and to see what God is going to do this afternoon.
Tunaanza na mafundisho, tukamaliza, tutakuwa na muda mzuri wa maombi.
We start with the teachings, and when we finish, we are going to have a great time of prayer.
Najua ya kwamba presence ya Mungu iko hapo.
I believe that the presence of God is in this house.
Najua yeye anajua shida yako na yangu pia.
I believe that He knows your problem, my problem as well.
Moyo wako kakuwe tayari, utaona matendo makubwa ya Mungu magharibi ya leo.
If your heart is ready, you will see the great work of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko kwa habari ya Pasaka.
We are on the message of Easter.
Kuna wengine wanajiuliza
There's some people who ask themselves,
kwa nini tunaweza kukumbuka sikukuu kama hiyo?
why do you remember this great celebration like today?
Nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing, brethren.
Hiyo ni wakati mzuri sana tukiangalia ukombozi wetu.
This is a great time. When we look upon our salvation, amen.
Amen. Ukiangalia kila mataifa kwa dunia hiyo,
When you look to all the nations throughout the world,
wanakuwa na siku ambao wanayasherekea.
they have days that they celebrate.
Ukiangalia katika nchi yetu ya Kongo,
If you look in our country in Congo,
tukafika tarehe 30 ya mwezi wa 6,
when we get in the 30th of June,
inakuwa ni sikukuu ya ukumbusho
it's a great time of remembrance.
jinsi ambayo Kongo ilikombolewa
How Congo was redeemed.
na inabakia kwa Wakongomani katika maisha yao.
And it stays to all the Congolese throughout the whole life.
Na sisi Wakristo tuna siku nzuri sana, tunakumbuka kazi ambayo Yesu amefanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
And as Christians, we have a great day that we sit and reminiscing upon the work God has done.
Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja, tunaenda polepole.
Are we together, brethren? Are we together? We're going to go slowly.
Ukakuwa na swali utauliza.
If you have a question, please feel free to stop me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunagusia habari ya Pasaka.
We are on the message of Easter.
Ukiangalia Biblia, Biblia imegawa kwa vipande viwili.
When you look throughout the whole Bible, the Bible has been divided into two parts.
Kuna Agano la Kale na kuna Agano Jipya.
There is the Old Testament and there's also New Testament.
Na katika agano zote wanagusia habari ya Pasaka.
And through all the Testaments, they touch upon the Easter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipoteze muda wako magharibi ya leo.
You should not waste your time on this afternoon.
Usikubali mtu mwingine akupotezee muda.
You should not look around you or your neighbor who will be distracting you.
Unajua kawaida haya mafundisho ilibidi tuanze tangu siku ya 4,
You know, normally, these teachings, we must supposed to study from Thursday
tukajifunze jinsi ambayo Pasaka imepangiliwa,
to start learning how Easter has been, the whole purpose of Easter.
kwa sababu kasome maandiko siku ya 4, jinsi ambayo Biblia inasema inaonyesha jinsi Yesu aliandaa karama kubwa na wanafunzi wake.
Because if you look through the scriptures, on the third day, as the Bible says, it shows how Jesus anointed all his disciples.
Ilibidi tuwe na muda mzuri sana
So it would have been great for us to have a great time
ya kujifunza kwa nini Yesu aliandaa karama na wanafunzi wake,
to learn all the gifts that Jesus anointed with his disciples.
lakini kutokana na muda hatukupata kuyafanya.
But because of our time, we did not get that opportunity.
Na siku ya 5 ilibidi tuwe pamoja kuona kazi ya msalaba, kuona yale ambayo Yesu ametenda msalabani,
And on the Friday, we also meant to be together to see the great work of the cross, to see the good thing that God did upon that cross.
kwa sababu kupandiwa kwa Yesu msalaba
Because for Christ being hanged on that cross, there is a meaning.
kuna tafsiri yake. Amen.
Amen.
Lakini leo tumekuwa kwa siku ya posho.
But today we're here on Saturday.
Leo siku ya posho, jinsi ambavyo maandiko inasema, tutajifunza jinsi ambayo mwili wa Yesu umelazwa ndani ya kaburi.
Today, Saturday, as how the scripture says, we are going to learn how the body of Jesus Christ was laid in that tomb.
Kwa nini walijitahidi kuweka mwili wa Yesu ndani ya kaburi?
Why did they try to put Jesus' body into the tomb?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipoteze muda wako na kuomba tafadhali uwe makini
You should not waste your time. Please, I urge you, Celebration for us.
Kwa nini tunasema ni sikukuu sana?
Why do we say celebration day?
Kuna sababu fulani.
There is a special reason.
Fungua Biblia yako.
Let's open our Bibles.
Funga telefoni yako isikwenye kukupotezea muda mahali hapo.
Please try to turn off your phone.
Hiyo ni wakati ambayo unainua mafikiri zako mbele za Mungu.
This is the time for you to concentrate.
Nimekuomba sana, usiruhusu mtu akupondea muda.
Please, I urge you. You should not make anyone waste your time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Kutoka,
Let's open our Bibles in the book of Exodus.
katika kitabu cha Kutoka 12,
In the book of Exodus, chapter 12.
msomaji atasoma verse ya 11 hadi 14.
You start from verse 11 to verse 14. What does your Bible say?
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 11 hadi 14 inasema, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana.
Hadi 14.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoupiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Amena.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Quand vous le mangerez, vous aurez vos reins ceints, vos souliers aux pieds et votre bâton à la main, et vous le mangerez à la hâte. C'est la Pâque de l'Éternel. Cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte et je frapperai tout le premier-né du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux, et j'exercerai des jugements contre tout le Dieu d'Égypte. Je suis l'Éternel. Le sang vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang et je passerai par-dessus vous. Et il n'y aura point de plaie qui vous détruise quand je frapperai le pays d'Égypte. Vous conserverez le souvenir de ce jour et vous le célébrerez par une fête en l'honneur de l'Éternel. Vous le célébrerez comme une loi perpétuelle pour vos descendants. Amen.
Amen.
Exodus chapter 12, verse 11 to verse 14, the Bible reads, "These are your instructions for eating this meal. Be fully dressed, wear your sandals, and carry your walking stick in your hand. Eat the meal with urgency, for this is the Lord's Passover. On that night I will pass through the land of Egypt and strike down every firstborn son and firstborn male animal in the land of Egypt. I will execute judgments against all the gods of Egypt, for I am the Lord. But the blood on your doorpost will serve as a sign marking the houses where you are staying. When I see the blood, I will pass over you. This plague of death will not touch you when I strike the land of Egypt. This is the day to remember each year from generations to generations. You must celebrate it as a special festival to the Lord. This is a law for all time. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Nimekuomba tafadhali, sio muda ambao ya kupoteza.
Please, I urge you. It's not time for you to waste.
Utakaponifuata hadi mwisho, najua kuna kitu ambayo Mungu atatenda kwa ajili yako na maisha yako.
When you follow me till the end, I believe there's something that God will do in your life.
Hapo tumesoma ni katika Agano la Kale.
What we have just read, this is the Old Testament.
Amen.
Amen.
Katika Agano la Kale
We have just read in the Old Testament.
Slavery, in suffering,
katika mateso, yale mateso yao ilimfikie Mungu.
the suffering that they were going through, it got onto Jesus, onto Christ, onto God.
Mungu akakumbuke watu wake.
And God to remember his people.
Maana yake ilibidi hawa taifa wawe huru,
Which means it could be that nation to be freed.
waachiliwe kuwe huru.
That nation to be freed.
Amen.
Amen.
Tunajua sisi wote habari ya mtumwa.
We all know the meaning of a slave.
Mtumwa ana na wakati wa kufanya kenye anataka.
A slave does not have a time to do what they are pleased to do.
Wana wa Israeli wameteseka kwa siku nyingi.
The Israelites suffered for many days.
Pasaka katika Agano la Kale inaonyesha ya kwamba kuachiliwe huru.
The Easter in the Old Testament, it showed that to be freed.
Katika kuachiliwe huru kuna damu ilimwangika.
For them to be freed, there's a blood that was shed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja kanisa la Bwana.
Are we together, church?
Nasema ya kwamba wakuachiliwe huru kwa wana wa Israeli
I'm saying this, for them to be released,
ilibidi damu imwangike.
there must be a blood that is shed.
Maana yake Pasaka katika Agano la Kale
So which means Easter in the Old Testament
inaonyesha kuachiliwa au kuwe huru.
is sure to be released or to be freed.
Kama tuko hapo siku ya leo, katika versi ya 14 Biblia inasema ya kwamba inatubidi kusherekea siku kuu kama hiyo.
If we are here today, on verse 14, the Bible says, it said we must remember this day generation to generation.
Biblia inasema iwe sheria kwa ajili ya kuinua Mungu wetu.
It must be, it's a law. It's a law for us to exalt our God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nimekuambia tuna sababu ya kusherehekea siku kama hiyo.
That's what I'm telling you. We have a great reason to celebrate this day.
Neno la Mungu linasema iwe sheria kwetu na vizazi vyetu, tukakuwe tukakumbuke siku kama hiyo, siku ya ukombozi.
The Word of God says, this is a law to generation to generation. We must remember this day. This day of salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema hivi,
That's what the scripture says.
kwetu ni sheria na inabidi tuiheshimie, inabidi tuifanye jinsi Biblia inasema.
To us, it's a law. And we must follow that law. So we must do it according to how the Bible says it.
Amen.
Amen.
Mungu akasema na wana wa Israeli,
God spoke to the Israelites.
ibaki kwenu kama sheria ya milele.
He said, this must remain as a law.
Unakutana kuna zingine makanisa
You find out some other churches,
hawana na habari ya Pasaka,
they don't have a message of Easter.
wanaona kama ni siku kama zingine.
They only see it as day of Sunday as other days.
Ukasoma verse ya 14 inasema iwe sikukuu kwa ajili ya Mungu wetu, kuona yale kazi ambayo Mungu ameyafanya kwa kulikomboa taifa lake.
But if you read verse 14, it said this must be a festival to celebrate a special festival to the Lord, to see the great work that God has done, to save his nation.
Amen.
Amen.
Najua jana nilikuwa nimetembea huku na huko.
Yesterday I was going here and there.
Kuna wengine waliniuliza swali ya kwamba eske inabidi tu tufanye mafundisho ya Pasaka?
There's some people who asked me, should we just do Easter teaching?
Maandiko inasema hiyo.
But the scripture says, read verse 14, it said, this is a day to remember each year from generation to generation.
Rudilia verse ya 14 inasema nini?
You must celebrate it as a special festival to the Lord. This is a law for all time. Amen.
Amen.
Versi ya 14 nasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur,
Amen.
Amen.
vous conserverez le souvenir de ce jour et vous le célébrerez par une fête en l'honneur de l'Éternel. Vous le célébrerez comme une loi perpétuelle pour vos descendants. Amen.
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 Maandiko inasema tutakuwa tunasherehekea siku kama hiyo itakapokuwa sherehe kwetu kwa vizazi na kwa vizazi.
The scripture says, it said we must celebrate this year, this festival every year. It said this must be our law, generation to generation.
Amen.
Hiyo maandiko inasema hiyo.
This is what the scripture says.
Ndio maana nimekutia moyo wewe ambaye umekuja siku ya leo usherekee habari kama hiyo.
And that's why I want to encourage you, you who came here today, to celebrate this great news.
Amen. Hiyo ni sheria ambayo Mungu alisema na wana wa Israeli.
Amen. This is a law. A law that God gave to Israelites.
Sisi kama vizazi ambavyo tumetokea kwa wana wa Israeli,
He said, us as generation from the Israelites,
inatubidi tuheshimu sheria kama hiyo.
he said, we must also obey this law.
Tunasema ya kwamba
We say that.
Pasaka kwa Agano la Kale
We say Easter in the Old Testament,
inamaanisha kwamba ukombozi.
it means salvation.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kwa habari ya Agano la Kale.
This is the Old Testament.
Amen.
Amen.
Hata tuingie kwa Agano Jipya.
Let's go into our New Testament.
Fungua Biblia yako.
Open your Bibles.
Tuko katika Wakolosai.
We are in the book of Colossians.
Wakolosai 2.
The book of Colossians chapter 2.
Wakolosai 2.
Colossians chapter 2.
Versi yake ya 14, Biblia inasema nini hapo?
Verse 14. What does your Bible read?
Wakolosai 2.
Colossians chapter 2, verse 14. It says,
Versi yake ya 14, Biblia inasema nini hapo?
verse 14.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 inasema, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushika kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Ehe.
Amena.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous ont condamnés et qui subsistait contre nous, et il l'a détruit en le clouant à la croix. Amen.
Amen.
Colossians chapter 2, verse 14, the Bible reads, He canceled the record of charges against us and took it away by nailing it to the cross. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tuko kwa Agano Jipya.
We are in the New Testament.
Amen.
Amen.
Agano Jipya.
The New Testament.
Pasaka katika Agano Jipya.
The Easter in the New Testament.
Amen.
Amen.
Tumeona katika Agano la Kale ya kwamba jinsi Mungu alisema na wana wa Israeli wakati walipotoka Misri ili waende katika jangwa ili wamtumikie Mungu.
We saw it in the Old Testament, like how God spoke to the Israelites when they left Egypt so they can go into the desert, so they can serve God there.
Mungu alisema nao ili bakie sheria milele na milele.
And God spoke to them so that it can remain as a law forevermore.
Maana yake katika Agano la Kale, Pasaka maana yake ni kuachiliwe huru.
Which means in the New Testament, Easter means to be free.
Maana yake wana wa Israeli walikuwa wanafungwa,
The Israelites were locked up.
ilibiwe waachiliwe wahe huru.
So it was must for them to be released so they can be free.
Amen.
Amen.
Katika Agano Jipya Pasaka inasema nini?
In the New Testament, Easter says what?
Maana yake wewe na mimi tulipokuwa wenye dhambi, kulikuwa sheria ilikuwa juu yetu,
Which means that you and I were sinners. There were law upon us.
tulikuwa watu wenye kuhukumiwa, tulikuwa watu wenye kutupiliwa, tulikuwa watu wenye kuachiliwa, tulikuwa chini ya ulinzi.
It said we were people who were already been judged. It said we were people who were already left behind. We were people who were already not being released. We were under a law.
Kulikuwa sheria